الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة رضي الله عنه وقد شق بصره فأغمضه، ثم قال: إن الروح إذا قبض اتبعه البصر، فضج ناس من أهله، فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون. ثم قال: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين، وافسح له في قبره، ونور له فيه، واخلفه في عقبه. رواه مسلم. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Hafidh Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Tuko katika kitabu al-Janaiz. Leo tunaanza na hadithi ya 439 katika chapa yangu, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha. Sawa, Ummu Salama ni katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ni katika ummahatil mu'minin. Anaelezea habari za kifo cha aliyekuwa mumewe ambaye ni Abu Salama radhiyallahu anhu. Anasema wa an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha amesema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama radhiyallahu anhu, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Abu Salama, waqad shaqqa basaruhu, waqad shaqqa basaruhu, na hali ya kuwa yamefunuka macho yake, natazama juu yani. Waqad shaqqa basaruhu, na hali ya kuwa yamefunuka macho yake. Fa aghmadahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akayafumba, yani akayafunika. Aghmada, fa aghmadahu, akayafumba, yani akayafunika macho yake. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ar-ruha idha qubid, inna ar-ruha idha qubid, roho inapochukuliwa, ittaba'ahu al-basaru, inaifuatia hiyo roho jicho, kwa maana jicho linaifuata roho. Ittaba'ahu albasar, inaifuatia hiyo roho jicho. Inna ruha idha qubid, roho inapochukuliwa, kwa maana kwamba pale mtu anapochukuliwa roho yake, anapokuwa anakata roho, roho inatolewa, roho inakwenda juu, Allah tabaraka wa taala anaichukua roho ile. Sasa jicho linafuatia kuitazama roho namna inavyokwenda. Nadhani hadithi ya Al-Bara bin Azib imeeleza kwa kirefu suala hili.
Sheikh Al-Albani ametaja katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, hadithi ndefu. Tayib, kwa hiyo roho inapochukuliwa jicho linafuatia, nitazama namna roho malaika wanavyokwenda nayo. Ndio maana jicho linakuwa limefunuka likitazama mahali roho inapoelekea. Fadhajja nasun min ahli, fadhajja nasun min ahli, wakapiga kelele watu katika ahli zake, yani wakawa wanalia wakupiga makelele. Dhajja ay sah, fasaha nasun min ahli. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa khairi. La tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiombe yani msiziombee nafsi zenu. Na neno daa katika lugha ya Kiarabu ikitaadishwa kwa ala lina maana ya dua mbaya, laana, maombi mabaya. Tutasema daa alaihi kwa maana amemuombea laana, amemuombea maangamivu, amemuombea mabaya, ndo daa alaihi. Na inapokuja kwa taadia ya lam, daa lahu, inakuwa kwa maana ya maombi mazuri. Herufi tu, herufi za jari ala na lam ndizo zinabadilisha maana ya neno daa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema la tad'u ala anfusikum, msiziombee nafsi zenu mabaya, illa bikhair, msiombee nafsi zenu isipokuwa kheri. Kama mwaomba basi muombe maneno ya kheri. Limadha? At-ta'lilu yati hunak fi al-kalami التالي فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون، وسبب ملائكة wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Bilkhusus katika hadhara hii ya mtu anapotolewa roho, kwa sababu malaika wanakuwa wameshuhudia wako na hawaombi ila khairi, yani wao wanaitikia amin kwa maombi yanayotolewa hapo. Na pia vile vile haifai mtu kuombea nafsi yake mambo mabaya mahali popote pale, iwe katika maudhi kama sehemu kama hii na sehemu nyinginezo. Hutakiwi kuiombea maangamivu nafsi yako. Kwa hiyo wala fala la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiziombee nafsi zenu isipokuwa khairi. Fa innal malaikata tuaminu ala ma taqulun, kwa sababu malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa, Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Allah msamehe Abu Salama. Allahumma ighfir li Abi Salamata, ewe Allah msamehe Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdiyin, na ulinyanyue daraja yake, uinyanyue daraja yake, umfanye katika wale walioongoka, katika wale waliowaongoza, yani alladhina hadahumullahu ta'ala, ndio fil mahdiyin, mjalie katika wale walioongoka, walioongozwa na Allah tabaraka wa taala, mjalie yeye ni katika hao walioongozwa. Wafsah lahu fi qabri, na mkunjulie yeye katika kabri yake, kaburi yake iwe na nafasi. Wafsah lahu fi qabri, na mkunjulie yeye katika kabri yake. Wanawwir lahu fihi, wanawwir lahu fihi, na mtilie nuru yeye katika kabri yake, mtilie nuru yeye katika kabri yake. Wakhlufhu fi aqibihi, wakhlufhu fi aqibihi, na mwekee badali mrithi wa kusimamia familia yake. Wakhlufhu fi aqibihi, na mjalie yeye atakayekuwa mrithi katika dhuria yake, kwa watoto wake ambaye atawasimamia. Maana mtu anapoondoka Jambo lake au jambo la familia yake linatetereka. Ghaliban inakuwa namna hiyo, utakuta familia nayo inaparaganyika, inabomoka, watoto wanakosa wasimamizi. Sasa Allah tabaraka wa taala mjalie khalifa atakayeshika nafasi yake ya kuwalea watoto wake. Allahu akbar. Wakhlufuhu fi aqibihi, na mjalie yeye khalifa, yani mrithi, kwa sababu neno khalifa ni mtu wa kurithi nafasi ya mwingine, mshika makamu ya mwingine. Kitoka huyu anakuja huyu, naomba huyu khalifa, yakhlufuhu. Kwa wakhlufuhu fi aqibihi, na mjalie yeye khalifa wa kushika nafasi ya kwa watoto wake. Alaqib bimaana ya dhurriya, kwa maana ya dhurriya. Tayib, hii ndiyo tarjama ya hadithi hii. Tuiangalie sasa masaili yaliyomo katika masala ya kifiqhi katika hadithi hii. Hadithi hii ina mambo mengi ambayo yanatufunza sisi hasa katika masaili ya iman na masaili ya kifiqhi vile vile, alfiqhu alakbar walfiqhu alasghar. Alfiqhu alakbar huwa usulu ddin, masaili ya iman na masaili ya aqaid ni fiqhu alakbar, na alfiqhu alasghar ni masaili ya furu'. Kwa hiyo hadithi hii imekusanya masala yote haya. Hapa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihudhuria kifo cha Abu Salama na akamwona namna Abu Salama anavyokata roho na roho yake, macho yake namna yalivyokuwa yamefunuka yakiitazama roho inapokwenda. Hadithi inaonyesha kufaa kuutazama uso wa mayit, kadhalika na si kumtazama tu kushangaa. Kinachotakiwa baada ya hapo ni taghmidhu ainaihi baada almaut, kuyafumba macho yake baada ya kuwa ameshakufa, baada wafatihi, kuyafumba yale macho yake kwa maana kuyaziba. Hivi ndivyo inavyotakiwa, watu wasiache macho yake yakakaa wazi. Na kifo kinakuwa kwa kutengana roho na kiwiliwili. Hicho ndio kifo kama mkijui. Itakapokuwa roho imeshatengana kiwiliwili katika haya maisha ya dunia, basi hiyo naambiwa ndiyo almaut, kwa sababu mwanadamu roho na kiwiliwili kinakuwa kina mafungamano katika sehemu karibu tatu nne au zaidi ya hapo. Mafungamano ya roho na kiwiliwili katika albatn, mtu anapokuwa ni aljanin katika tumbo la mama yake, baada ya siku 81 na kuendelea siku 82, Allah tabaraka wa taala hupeleka malaika, fayunfakhu fihi ruh, anaviviwa ruhu katika ile 40 ya tatu, mwanzo wa 40 ya tatu, 40 ya kwanza, 40 ya pili, siku 80, kiingia siku 81, 82 tayari roho inapuliziwa ndani yake, anaviviwa roho. Kwa hiyo tayari anakuwa kuna uhai pale, lakini taalluq ya ruh na kiwiliwili inakuwa ni dhaifatun jidda, mafungamano yao ni mafungamano dhaifu sana. Kisha mwanadamu anapotoka duniani, kiwiliwili na roho kunakuwa na mafungamano kwa namna fulani ambayo ni aqwa min alawwal, mafungamano ambayo yana nguvu kuliko ya kwanza. Kuna taalluq baina kiwiliwili na roho, ukivitenganisha huyu anakuwa ni mfu. Ndio haya maisha tuliyokuwa nayo. Hii ni taalluq ya pili. Alafu kuna taalluq ya ruh na aljasad katika qabr, katika maisha ya barzakh. Hii ni taalluq nyingine pia. Roho na kiwiliwili kina mafungamano, lakini hayako madhubuti sana. Kwa hiyo yakunu alhaya fi alqabri alhayatu lirruh waljasad taba, kama wanavyosema. Na hapa duniani inakuwa alhayatu liljismi waruh taba. Na ndio maana mtu akikatwa kichwa katika kiwiliwili chake, basi na roho nayo inaondoka zake.
Kwa sababu uhai ni wa kiwiliwili, roho inafuata kiwiliwili. Katika kabri inakuwa alhayatu liljismi liruh waljismi taba, na adhabu za kabrini pamoja na naim za kabri liljasadi waruh, pamoja na khilafu ambayo iko, lakini hiyo ndio kauli yenye kutegemewa katika msimamo ahli sunnah wal jamaa, kwamba adhabu na naim za kabri inakuwa kwa roho na kiwiliwili. Na baada alhashri, yani baada alba'thi, baada ya kufufuliwa, inakuwa alhayatu liruhi walbadan, uhai ni wa roho na kiwiliwili, na mafungamano yanakuwa ni mafungamano madhubuti kabisa, na hakuna kufa. Roho na kiwiliwili havitaachana. Roho haitapata shida kwa wale watu wema, wala kiwiliwili hakitapata tabu yoyote. Hawa ni katika wale suada, nasalullah alkarima yajalana minhum. Na wale ashqiya watakuwa baina baina katika adhabu, katika adhabu watakuwa baina baina, lakini maisha yao vile vile ni ya roho na kiwiliwili. Lakini anapokuwa mtu katika adhabu, la yamutu fiha wala yahya, hafi wala haiko hai, tabu tu, na hamna ukomo wake, ila kwa wale usatul muwahidin ambao katika nyoyo zao wana mithqali dharra min iman. Tayib, kwa hiyo hizi ni taalluqati za ruh na kiwiliwili. Kwa hiyo almaut maana yake ni mufaraqatu ruhi walbadan, kufarikiana ruhu na kiwiliwili. Na ruhu ni nini? Watu waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, washirikina walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kwa Mayahudi wakafundishwa maneno ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumchallenge, kama ni mtume kweli basi awaeleze mambo kadhaa. Wakaenda wakamuuliza katika hayo kuhusiana na masala ya ruh. Pia walimuuliza kabla ya hapo masala ya ahilla, mwezi mwandamo. Pia wakamuuliza kuhusu mtu katika ashab, wakamuuliza kuhusu ashabul kahfi. Pia wakamuuliza mtu mmoja akiitwa Dhul Qarnain. Waliuliza vitu namna hiyo. Sasa walipouliza kuhusu ruh, Allah tabaraka wa taala akajibu kwa mkato kabisa, qul ruhu min amri rabbi, kadhia imekwisha. Wama utitum min alilmi illa qalila, waambie ruh ni amri itokayo kwa Mola wangu, ni katika amri za Mola wangu, hamkupewa elimu ya ruh isipokuwa kitu kidogo sana. Lakini mwanadamu anacho kitu au viumbe wanavyo vitu hivyo. Baadhi ya viumbe vya Allah tabaraka wa taala vinatamatta na ruh, na ruh wanasema ni makhluq ulwi, ni kiumbe cha huko juu, na hivyo ndivyo. Na kiwiliwili cha mwanadamu ni kiumbe ambacho ni sufli, kwa sababu mwili wa mwanadamu asili yake ni min turabi, kutokana na udongo. Na roho Allah tabaraka wa taala anaileta kutoka huko juu na malaika. Kwa malaika anakuja katika kiwiliwili ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba kutokana na tone la manii, likawa alaqa, kipande cha damu, kisha kikawa ni mudgha, kisha Allah akavisha ile mudgha ile, fakasauna al'idhama lahma, kisha tukaivisha mishipa mifupa, tukaivisha nyama, ikawa ni mwili wa mwanadamu una nyama na mifupa na damu. Katika kiwiliwili hiki Allah akatia ruh, analeta malaika, anavivia ndani yake, inapatikana ruh, mwanadamu anakuwa hai, anashika, anahisi, anatazama, anaona, anasikiliza, anasikia, anaramba, anapata hisia tamu, chungu na kadha na vinginevyo, kwa sababu roho iko ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamfanya mwanadamu ni kiumbe au viumbe vyenye roho hivi, akavifanya kuwa ni mchanganyiko wa baina ya mada ambayo ni ardhiya wa ulwiya, kiumbe cha ardhini na vile vile kuna kitu kutoka huko juu ambacho siri yake sisi hatuijui kwamba roho ni nini, Sema roho ni pumzi, sema roho sijui ni kitu gani, lakini Allah ndiye anayejua siri ya hiyo roho ni kitu gani. Na mwanadamu vyovyote atakapopewa katika ilmu hawezi kufikia uwezo wa kutambua roho ni nini. Sikwambii masala ya kuumba, na ndio maana Allah tabaraka wa taala alishatoa tahaddi na challenge siku nyingi kwamba watu waumbe nzi. Kwa hiyo watafute material yao wamuumbe nzi, kama ana nyama, ana damu, ana hiki, ana hiki, alafu watie roho yao awe nzi, si kidude cha plastiki. La, waumbe nzi. Hawataweza wanadamu wakishirikiana na majini na watu, kwa sababu naye pia ana roho, naye pia ana roho. Kwa hiyo wakati wa kufariki mtu ni pale inakuwa roho inapotengana na kiwiliwili, na kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala amejalia mwanadamu anapoumbwa, ili uhai wake sasa ukamilike, anamtuma malaika. Malaika anakuja kuitia roho ile. Huyu ni malaika mbali. Na wakati wa kufa kwake Allah tabaraka wa taala pia anamtuma malaika mwingine. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema atakufisheni nyinyi malaika wa mauti ambaye amewakilishwa kwenu. Kwa hiyo huyu kazi yake ni hiyo tu, anaangalia time, anaangalia siku, anaangalia tarehe, anaangalia mwaka na mwezi na kila kitu anaangalia yeye na mahali. Kwa hiyo ikifika tu yeye hakuna khiari kwamba sasa mimi itakuwa la, sio kazi yake yeye, hana mjadala. Kazi yake ni kuja kuchukua roho yake na kuondoka naye, kuisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha watarudishwa wao kwa Mola wao, kwa Allah ambaye ni Mola wao wa haki. Na hili ni jambo halina upinzani. Lau kama ingekuwa wanadamu wanaweza kuliwekea upinzani jambo hili wakaandamana ili lisiwepo, lifutwe, ni uonevu, unyanyasaji, basi wangeandamana kuhusu hili. Na lao wangekuwa wanaweza kupambana na malaika malakul maut, basi wangefanya hivyo pia. Lakini ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa mwanadamu. Ndio maana Allah akasema, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata mkiwa ndani ya ngome zilizoimarishwa, ukajifungia huko, ukajenga kasri lako underground huko, ukaziba kila kitu, ukatoa sehemu tu ya kutokea pumzi, utakufa tu. Kama umepangiwa ufe utoke huko, utatoka, utakuja kufa huku nje. Na pia Allah akitaka utakufia huko huko ndani, itakuwa ni kabri yako hiyo hiyo. Kwa hiyo huna namna. Wakati wa kuwekwa uhai anakuja malak, na wakati wa kuchukuliwa uhai wako anakuja malak, anaitwa malakul maut. Na haikuthibiti hadithi hata moja, wala hakuna aya inaonyesha kwamba huyo malakul mauti jina lake anaitwa Israeli. Haya maneno ya mtaani, watu wakamuita Israeli. Hili ni jina la mitaani au katika vitabu vya Israiliyat hutajwa hivyo, lakini hakuna aya inamuita malakul maut, wala hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuita jina hili. Malaika wako wametajwa kwa majina yao, mfano ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ametajwa Malik ambaye ni Malik, ni malaika maalum anayesimamia mambo ya motoni. Na pia wameitwa khazanatu jahannam, wapo waqala lahum khazanatuha. Kadhalika kuna malaika wametajwa, mathalan Allah tabarak wa taala amemtaja Jibril na Mikail. Jibril na Mikail aliposema qul subhanahu wa ta'ala qul in kanat lakum ad-daru al-akhirah, imeanza hapo, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin wa lan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu 'alimun bidh-dhalimin.
Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wama huwa bimuzahzihi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Qul man kana aduwwan لجبريل قل من كان عدوا لله وملائكته قل من كان عدوا لجبريل وميكائيل وميكال فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Akatajwa Jibrila wa Mikala. Na pia vile vile ametajwa Israfil katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Israfili sasa hivi amelikamata, iltaqamahu, amekamata parapanda lile, na huku sikio lake moja amelielekeza juu kwenye arsh, anasubiri amri ya Allah tabaraka wa taala. Akiambiwa anfukh, puliza, anapuliza. Akipuliza watu wote wanakufa. Hii ni nafkha alula. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha itapuliziwa jingine la pili. Almuhimu ni kwamba ametajwa kwa jina la Israfil. Ama Israili hakuna hata nusu hadithi kipande inamtaja japokuwa kwa ishara kwa jina la Israili. Kwa hiyo ni vizuri watu wakabaka, tuseme kwamba haramu kusema Israil kwa sababu ni mambo yametajwa kwenye vitabu vya Ahlul Kitab, lakini iliyo sawasawa kwa talibul ilmi na mtu anayefahamu aseme tu malakul maut, malaika wa mauti, kwa sababu Qur'ani imemtaja kwa jina hilo, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Tumekwenda mbali. Kadhalika hadithi inatufundisha kwamba kuna makatazo ya watu kupiga makelele na kunyanyua sauti wakati wa msiba. Kwa hiyo anasema huenda ikawa baadhi ya familia ya Abu Salama walipokuja katika msiba wake, walipokuwa wanahudhuria kifo chake, wakafanya yale waliokuwa wakiyazoea kuyafanya katika wakati wa jahilia, wakisema wa waila wa thabura na mfano wa hayo, maangamivu, kuangamia kwake, hivyo wanazungumza maneno kama hayo, wanaomba maangamivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair. Pia wakati wa kupata habari kama hizo au kuhudhuria mahali kama hapo penye msiba au mtu anapokuwa anakata roho, ni katika mambo yaliyosuniwa mtu kuomba dua ya kheri na kuomba na kufanya istirjaa, kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pia vile vile kumwombea rahma mayit, kumwombea Allah tabaraka wa taala ampe rahma na maghfira kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili pia linatufundisha kwamba namna Allah tabaraka wa taala alivyokuwa na rahma kwa viumbe wake, ana huruma sana. Wakati wa kufariki mtu, kadhalika malaika wanahudhuria, kazi yao malaika hao wanaitikia amin tu kwa zile dua mnazoziomba. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kumwombea Muislamu mwenzako au ndugu yako dua ya kheri pale anapokuwa yuko katika kitanda cha mauti. Kadhalika ni jambo ambalo ni mustahab kumwombea mayit. Dua hii aliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea mtu kwamba apatwe na rehma za Allah na maghfira yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi wakhlufhu fi aqibi. Hii ni dua kubwa, dua ya kheri, alafu inaombwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa pia kumwombea ndugu yako dua ya kheri kwamba apate mrithi mzuri wa kusimamia familia yake. Pia hadithi inaonyesha fadhila kubwa alizokuwa nazo Abu Salama radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaitikia dua yake katika hili, kwa sababu ikawa msimamizi mzuri wa kusimamia familia ya Abu Salama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipopeleka posa alimtuma Hatib bin Abi Balta'a, nadhani tuliwahi kulizungumzia swala hili. Alimtuma Hatib bin Abi Balta'a akampose Ummu Salama. Ummu Salama akalalamika kusema, sasa mimi nitaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na watoto hawa watoto wadogo, alafu mimi nina wivu. Akaona kwamba haya mambo mawili kama ni kikwazo, watoto watamfanya kwamba ashughulishwe na watoto wake, ashindwe kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwaje? Moja. Pili, mimi nina wivu mwingi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wake wengi, pengine nikaanza kuleta ukorofi katika hili, Allah akanighadhibikia. Sasa ya itakuwaje kama ataka istifsari? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watoto wake ni wangu, watoto wake nitawaangalia mimi ni watoto wangu, na wivu wake tutamwombea dua Allah tabaraka wa taala amuondolee. Akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Salama ni katika Bani Makhzum. Banu Makhzum ni Makuraishi wa Makka, na yeye ni katika watu wa mwanzo katika sabiquna al-awwalun min almuslimin min almu'minin, katika watu wa mwanzo kabisa, min as-sabiqin al-awwalin, ni katika as-sabiquna al-awwalun au min as-sabiqin al-awwalin katika Uislamu, na ni katika watu waliohama hijra mbili. Aliwahi kufika Habasha, na ile hijra ya kwanza ya masahaba na kina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Pia alihama hijra ya Madina, na habari yake tuligusia kidogo. Alihudhuria katika vita vya Badri, pia alihudhuria katika vita vya Uhud. Katika vita hivi ndivyo alivyojeruhiwa vibaya sana, na ndio ikawa sababu ya kifo chake. Wajuriha fihi wandama jurhuhu thumma intaqada alayhi, sema alijeruhiwa katika vita hivyo, kisha jeraha lake likaunga, lakini baadaye likafunguka tena. Wamata minhu ba'da ashhurin, na akafa kwa sababu ya jeraha hilo baada ya miezi kadhaa, radhiyallahu anhu. Huyo Abu Salama alijeruhiwa katika vita vya Uhud, ikawa ni sababu ya kifo chake. Nasalullah alafia wassalama. Sheikh Al-Bassam amezungumza kwa kirefu masala ya roho. Sidhani kama itakuwa ina haja ya kufafanua sana masala ya kiroho na maneno ya matabibu wanavyozungumza na wengineo. Sheikh Shamsuddin, Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, yeye ameandika kitabu maalum akiita Ar-Ruh, kitabu kizuri, kitabu chaitwa Ar-Ruh ni kitabu kizuri kwa talibu ilmi, ikiwa awe nacho akisome kwa umakini kabisa, kuna fawaidi nyingi. Kwa hiyo uhilukum ilayhi, na kurejesheni kwenye kitabu hicho, someni kitabu Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim kuhusiana masala ya ruh na mingineyo katika masala ya kiilmu. Wa an Aisha radhiyallahu anha, tutakuwa tumemaliza kuhusu hadithi hii. Kuna kitu gani kimebaki? Kuna masala ya qabr, wafsah lahu fi qabri, na Allah anamuomba Allah tabaraka wa taala mkunjulie katika kabri yake, kwa sababu inafahamika kwamba qabr kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna watu ambao watakunjuliwa katika kabri zao, kwa sababu kabri imma ni rawdatun min riyadhi aljanna au hufratun min hufari niran, ni bustani katika bustani za peponi, ni sehemu katika sehemu ya janna, au ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa maana kwamba mtu mwema atakunjuliwa katika kabri yake na atafunguliwa katika madirisha ya peponi na atakunjuliwa sehemu pana, madda albasar, upeo wa macho yake, na atakuwa anatamatta na naim za janna. Bali katika hadithi Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi kwamba arwahu lmuminin almuwahidin, katika wakati wanapokuwa kwenye makaburi yao, roho zao zinakuwa katika zinakuwa kwenye ndege. Ndege huyu anakula katika matunda ya peponi namna anavyotaka. Kwa neema za janna zote anazipata, kwa maana ya kwamba watu wema katika makaburi yao wanakuwa na starehe kubwa zaidi kuliko mtu yoyote hapa duniani. Yule unayodhania wewe kwamba huyu kwenye starehe na raha hamshindi mu'min ambaye Allah tabaraka wa taala amemfungulia milango ya naim katika kabri yake, zile starehe anazozipata na raha anazozipata. Ukirudisha upande wa pili ni upande wa alkuffar walmushrikun wa usat almuwahidin, wale ambao sasa Allah amewaandikia adhabu kwenye makaburi yao. Hakuna mtu anakuwa anaishi kwenye mateso kushinda wao. Allah tabaraka wa taala pia analieleza jambo hili, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto unadhihirishwa kwa wao, unapitishwa kwa wao asubuhi na jioni, na siku itakaposimama kiyama. Sasa hii ni adhabu kabla ya kiyama. Wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, wataambiwa waingizeni wafuasi wa Firaun katika adhabu kali. Ala firauna ay atba'ahu, yani atba'ahu, anakusudia wafuasi wake. Kwa hiyo waingizeni wale watu wote waliokwenda katika mwenendo wa Firaun, waingizeni kwenye adhabu ngumu zaidi sasa kuliko hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna naimul janna, naimul alqabr wa adhabuhu, kuna neema za makaburini na kuna adhabu zake. Hilo jambo limethibiti kwa nususu za kisheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana na kutusisitizia sana kumuomba Allah atukinge na adhabu alqabr. Kuna masaili ya kiitikadi yana nafasi yake, na tuliwahi kuzungumza wakati tukisomesha kitabu Ad-Durratul Mudhiya, kadhalika katika kitabu na kama sijasahau kwenye kitabu Al-Aqidatu At-Tahawiyya, moja ya vitabu hivi tulikuwa tukizungumzia masala ya khilafu iliyoko baina ahlul ilmi kwamba hii adhabu kwa watu usati almuwahidin katika makaburi yao, wale walio na maasi katika Uislamu, itadumu hivyo hivyo mpaka kiyama au inakwenda alafu inakatika. Khilafu baina ahli ilmi, lakini kauli iliyo sawasawa, adhabu inaendelea. Na pia vile vile kuna suala la inaoadhibiwa ni kiwiliwili au inaadhibiwa ni roho. Inayopata neema ni kiwiliwili au ni roho? Kipi kinachopata neema na kipi kinachoadhibiwa? Kuna khilafu na kuna kauli za kina Imamu Tabari na wengineo. Kauli iliyo sahihi ni kwamba adhabu na neema ni za roho na kiwiliwili katika kabri. Naudhu billahi min adhabi alqabr. Kwa hiyo kuna masala ya fashi, na kuna wengine makaburi yao yatakuwa dhiki na yatawabana mpaka zitatofautiana au zitapishana mbavu zao. Wanawir lahu fi qabri, na masala aliposema wanawir lahu fi qabri, yani mtilie nuru yeye katika kabri yake. Dua ya watu wema ni moja katika sababu za kutia nuru kwenye makaburi, lakini pia vile vile a'malu saliha, amali njema, baadhi ya amali saliha mtu anazifanya kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, as-salatu nurun, sala ni nuru, nurun fi dunya wa nurun fi alqabri wa nurun yawm alhashr, ni nuru. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anathibitisha kwa kusema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, inna hadhihi alqubura dhulmatun ala ahliha wa inna Allaha yunawwiruha bisalati alayhim, Kwa hakika haya makaburi ni giza kwa watu wake. Kaburi linakuwa na giza, na mimi na Allah tabaraka wa taala huyatia nuru kwa mimi kuwaswalia wao. Kwa hiyo makaburi yanakuwa na giza. Kwanza kiakili tu ukiangalia muundo wa kaburi ilivyo mpaka watu kumaliza kuzika, alafu jiulize ni giza la sampuli gani ambalo linapatikana kwenye kaburi ile. Yeye hajui mvua wala hajui jua, ni giza tu, na sote tunaelekea huko. Nasalullaha an yunawwira quburana wa yufassihaha wakhlufuhu fi aqibihi. Kadhalika Mtume sala salam amemwombea amfanyia badali njema katika kizazi chake. Pia kuna baadhi ya amali zinachangia mtu kufanyiwa kuhifadhiwa watoto wake. Moja ni salaha katika dunia, salaha ya mtu kusimama sawasawa, akawa mkweli katika dini ya Allah. Allah tabaraka wa taala huwalinda watoto wake. Khashyatullah, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Nisa, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida, waliyaqulu qawlan sadida. إن الذين يأكلون